Ukishakiweka katika uke unabana, alafu kuna utoto fulani hivi unakuja.
Oya jamani, mmesikia? Watoto 2000 ya watoto wa Buza, mwatafuta watoto wa Buza wape ujuzi. Ehe, inakuwaje kuwaje?
Ndio ukishachukua kile ukishaweka, yaani uke unakuwa mdogo. Baada ya kuwa mdogo kuna ute unakuja, yaani unabana. Uke haulegei kifupi.
Kwa hiyo ndo maana wanaume za watu wanakuwa wanaweza kufanya mapenzi labda kwa lisali ngapi, ukishaikia hilo iko nini iko kipipi, wanaweza kufanya mapenzi kwa nusu saa au robo au masaa mangapi?
Masaa wamalizi.
Kwa nini?
Inakuwa ngumu kumaliza masaa.
Kwa nini? Kunakuwa kuna ladha gani kwani?
Wanaokutana na wake wanaotumia hivyo wanajua wanapata raha gani.
Basi inabidi hata sisi tufundishe, au unasemaje?
Ndio hapo unanisikia, inabidi uchukue ujuzi.
Kwa hiyo unawashauri nini ambao hawatumii hivyo vitu, au pia ambao kuna mwingine anatumia ili yaani hajui vina maana gani, unawashauri nini?
Ndio kama hivyo kitusikia wanajua maana yake vipo vipo, kwa sababu kuna vingi vingi tunatumia. Mwingine atumia pipi kifua vile vile pia inasaidia.
Hapo umegusia, najua pipi kifua na washawasha. Sasa nataka nao pia unizungumzie pipi ya kifua imekaje kaaje hapo.
Pipi ya kifua hiyo yani inatumika pale unapomgeuza mwanaume kwa kama balcony.
Wanaume, wanaume, hiyo chuma yenu hiyo, sikilizeni jamani kwa makini. Ndio maana wanasema watoto 2000 ndo tamu ya wababa, tamu ya wakaka, japokuwa wengi ni vichencheni. Endelea kufuatilia.
Kwa ndio hivyo. Pipi ya kifua unaichukua unamiminya kama pipi nyingine. Baada ya hapo unafanya matumizi ya kumgeuza mwenzako kama pipi. Kwa hiyo ina baridi fulani hivi inakuwa inaleta.
Yaani kwenye kumumunya, yaani sawa ndo sawa kama hiyo vipipi nyingine unaitumbukiza chini au unamumunya kwenye mdomo.
Unamunya kwenye mdomo.
Alafu unaposema unapomgeuza kama pipi, yani inakuwaje? Tuelekeze, yani tufafanue inakuwa hivi, imekaaje, imekaa hivi.
Ah, wewe mkorofi wewe. Inamaanisha kumnyonya mwanaume
Kumnyonya wapi sasa? Kuna shingo, kuna shavu, kuna macho, masikio. Wapi tuelezee?
katika sehemu zake za maumbile.
Da, jamani, mimi mwenyewe napata somo hapa hapa.
Kwa hiyo inakuwa inaleta baridi fulani hivi ambao unamvutia, yani unamshawishi.
Oh, wewe ni mtu wapi?
Tanga.
Mtu wa Tanga. Una miaka mingapi hapa toka umekuja hapa Buza?
Mmoja tu.
Je, una mume labda umeolewa, umepanga, unakaa kwenu, umekaje?
Nimepanga na kama mwenyewe alonisumbua ni wengi.
Labda nikuulize tu swali moja la kiuzushi. Wewe mwanaume wako kinachokufanya adate sana labda kwenye kuseksi ni kitu gani?
Nampa kitu roho inapenda.
Utuambie sasa hapo hapo kwenye kamera, usiogope, watu wengi wanakuona. So lazima wanataka kujua huyu dada ana kitu gani labda. So labda na mimi pia nikajaribu au imekaaje hapo, tuelezee.
Yaani vile ambavyo anavitaka mimi ndo namfanyia. Yaani anachokitaka basi ndo nampa kwa wakati na nampa kama inavyotakiwa.
Oh, sawa, tusimalizie sana sababu tutaendelea. So cha umuhimu fuatilieni YouTube, tunarusha kila siku. So nataka nimuulize jambo la mwisho. Yaani la mwisho kwa tumalize kipengele chetu. So nataka labda nikwambie kuwa unawashauri nini wadada wa mama wa miaka 90 90, watoto wa 2000 mpaka 2007 hivi, unawashauri nini labda katika mahusiano yao?
Cha kwanza wajaribu kufanya vitu ambavyo mwenzake anapenda. Yaani jaribu kufanya kitu ambacho upo naye ndo anapenda. Kwa sababu gani? Kuna mwanaume mwingine akamfanyia kitu kikawa kinamkwaza. Kwa kama ana mood ya kusex utekatoka. Yaani usimforce mwanaume kufanyia kitu ambacho hakitaki. Kuna wanaume wengine wanapenda kugeuzwa balcony. Kuna wengine wanapenda kugeuzwa balcony. Kwa hiyo ukimwona mwanaume wako hapendi basi usimfanyie. Ukimwona mwanaume wako anapenda basi mfanyie.
Shika hapa. Una rekodi niendelee. Hapo tunaendelea jamani. Nisije kama nimemaliza utamu nimeingilia swala. Hiyo iache. Nimeingilia swala, nataka sasa atuelezee vizuri. Hao walikuwa ni utangulizi tu. Sasa atuelezee vizuri. Kwa mfano ulivyosema hilo neno balcony, umesema balcony?
Yeah.
Hiyo balcony yani imekaaje kaaje? Yani nataka unifafanulie kidogo. Balcony yani unakuwa unainyonyaje nyonyaje hapa?
Kwa mfumo wake kama ilivyo. Na utaratibu wake pia wa kufanya.
Hapo kwenye utaratibu, yes.
Jamani, natosha, sio kitu ni keki wazi.
Sasa umesema ananyonya kama balcony, yani inabidi unajua kuna vitu kweli wanaume wanapenda. Kwa hiyo inabidi avinyonye, yani anaanza juu hadi chini.
Kama hivyo yani. Walioelewa watakuwa wameelewa.
Hapo kwenye hivyo vipipi. Vipipi ulisema mle ndani inakuwa inanata, inakuwa yani ikinata ndio inakuwa inaliaje.
Siwezi kuingiza inaliaje, ila inakuwa ina yani umbo la mwanaume linakuwa linabana katika uke.
Kwa hiyo mle unakuwa unabana.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mwanaume kuchelewa kufika kileleni. Anakuwa anawahi.
Ikiwa vimewekwa hivyo vidude.
Kwa sababu anawahi, kwa sababu anakutana na kitu ambacho kipo pure.
Kinanata sana. Ni kweli, na huu bwana ni utamu. Kabla sijamaliza, dada pale alisema ndo anamalizia. Mimi mwenyewe naoje swala mwisho msema akasema wewe ndo mtangazaji wa kiume umekuja kuharibu. Ndio tunamalizia jamani, naomba mnisamee. Kwa hiyo hivyo vipipi umesema vinauzwa bei gani?
Pakti moja inauzwa 5,000.
Na kinatumika kimoja tu au vyote unaviingiza mle ndani?
Kimoja tu. Kuna wengine wanatumia kama dozi. Wanatumia kila dakika ili mradi kurudisha maumbile yao kae sawa. Ila ni vibaya ukitumia vingi wakati mmoja.
Ndio.
Kwa sababu vina madhara. Kwa wengi wanatumia tu kimoja basi mpaka atakutaka kutumia tena kile tendo, atumia tena kingine.
Ndio. Hivi pipi kifua huwa inaleta sana ubaridi. Ina maana inaleta kote mwili mzima au inakuwaje?
Umemunya mdomoni. Kwa mdomoni kuna nini, kuna leta baridi.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitendo kwa mwanaume, anahisi ubaridi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ule ubaridi unaendelea kumshawishi.
Na hiyo ni tamu sana kipindi mwanaume akiwa anafanyiwa, si ndio? Ina mwanaume anakuwa anajisikia raha.
Ehe.
Labda kuna kingine, labda tunasikia kuna asali pia. Asali vipi? Asali huwa inakuwaje?
Asali si inang'arisha mwili na inanatisha vile vile. Asali sasa na kama Ivory.
Pipi hivyo nayo inatumika?
Ukikosa asali unatumia pipi Ivory.
Na hivyo unaiweka wapi na pia?
Ivory unaisugua katika tu maumbile yako.
Unaisugulia kwa ndani.
Hiyo pia inakuwa inaleta
Mnato. Kwa hiyo kuna muda huwa anakutana na watoto 2000 unakuta yani inanata kweli, afu inakuwa inalia. Kwa hiyo vile inakuwaga ndio mmeweka hivyo vitu.
Wengine wanakuwa ni asili yao. Ila wengine wanatumia hivyo vitu. Lakini kwa mtu wa kawaida huwezi kujua, labda kwa mtu ambaye yani sijui hata nisemeje, una saikolojia na vile vitu. Ndio unaweza ukajua.
Okay, sawa bwana. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification pindi tu habari zetu zitakapokuwa hewani. Na nashukuru kwamba namalizia ya mwisho kabisa nakwambia kwamba usubscribe. Labda nyinyi wadada wa Buza, kwa nini Buza imekuwa ni sehemu ambayo kuna wadada wana vituko sana? Kwa nini?
Kwa sababu ile huko hatuna baya, yani hatujarogwa kiufupi. Hatuna baya.
Mpo vizuri.
Tuko kila sekta.
Na mwanaume wewe unamwekea vitu kama hivyo kila siku.
Sio kila siku nikijisikia.
Na umesema mnakaa chumba cha peke yako, ina maana hicho chumba kila mtu akija lazima akusahau.
Kila mtu akija sijaelewa.
Huwa anakusahau labda kwenye penzi, yani mkisex huwa anakusahau siku zote. Kivipi?
Si kitu unachompa.
Kwa hiyo mara nyingi anakuwa na miss penzi lako.
Yeah.
Kwa hata mimi nikija leo unaweza kanipa vitu kama hivi.
Maelewano.
Shingapi?
Inategemea tu mnaulizia vipi.
Kwa mfano nikitaka usiku mzima
Nifuate nje ya kamera.
nje ya kamera, lakini inaweza kugharimu 50 au 20.
Sijajua, na maana sema nifuate nje ya kamera.
Basi tutaelewana tukitoka nje ya kamera. Jamani, nimedata kwa hivyo vitu, nataka nikaone ladha ya vipipi. Ladha hiyo ikoje? Kwa hiyo bila kuchelewa chelewa sana tutaenda kujua hiyo ladha ya vipipi ikoje jamani. Chao mpaka kati.